Anawaambia endeni msome Qur'ani msilimu. Yaani Christ yuko kwenye Qur'an. Hiyo ni direct message. Yaani anakuambieni, yaani indirectly anakuambieni Wakristo, ukitaka kumjua the Christ kuwa ametajwa sana na unataka kumwelewa, enda mosque usome Qur'an.
Kabisa. Na mama yake. Takbir.
Hiyo imeeleweka. Sasa swali kwa Waislamu, swali kutoka kwa Waislamu. Muislamu yoyote aulize hawa swali. Hawa ndio viongozi wa kanisa.
Niko na swali.
Kidogo kidogo, ni mwalimu wao anatoroka. Yaani mimi leo nikuuliza swali, kesho watakuja kweli? Kesho. Sasa Waislamu hao wengine wa nje, nani ana swali? Anyone, any question? Any question? Swali. Haya, njoo. Hii swali sasa inatoka kwa kanzu. Sasa usije ukatoroka. Haya, uliza swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na
Nimeuliza wazuri zetu ya inaitwa Farah Nur.
Naam. Unaitwa nani kwanza? Anaitwa Farah Nur. Nur ni light yani, eh?
Ninauliza wa pastors,
Anauliza mapastors.
hii Biblia ambayo leo inasoma huko na huko, wanasomea wale wa kanisa ama wanaficha? Hiyo ndio swali yangu.
Sasa huyu swali yake nafikiri ni nzito sana. Anauliza hii Biblia hii. Hii iko hapa.
zile ambazo tumesikia leo, zile maandiko tulisoma leo zinasomwa kanisani.
Eh? Anasema hii maandiko tunasikia leo hii. Hii Biblia tumesikiza leo. Hiyo ndio mnasomaga kanisani au kuna maneno mengine mnapita pita? Yaani hamwambiage Wakristo. Sasa anauliza, je, ni hivyo au kuna maneno mnapita pita? Aya, nafikiri swali ni unajua amesikiza ile maneno. Biblia ni maneno ya Waisraeli, sifa ya Waisraeli wa zamani, ni nyimbo ya mapenzi. Mama ameandikia mtoto yake. Sasa anauliza hiyo maneno, mbona hatusikiangi mkisoma kanisani? Anauliza ajibu dakika 5.
Nashukuru sana, ni swali nzuri. Anauliza, je, Biblia kweli twasomea wale wafuasi wetu kule kanisani? Wacha niwaulize
Sikia kiu bana.
Wakristo, hebu niwaone kwa mikono juu,
Nikia.
niambieni, Biblia mnasomewa kanisani eh? Wangapi wanakataa kuwa Biblia haisomwi kanisani? Nione kwa mkono. Sasa ndugu yangu, Biblia inasomwa kanisani. Tena tunasoma tunaanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, hakuna ile tunaacha kusoma.
Kwa hivyo kuna mahafidh Bible.
Kuna
Mahafidh Bible waliohifadhi Biblia.
Wako
Kuna Biblia ina vitabu 66, sio kitabu kimoja kama Qur'ani.
na 73.
Nasikia ni 66, hizo 73 ni zingine zao wenyewe mmeokota kule majiani.
Endelea. Usimkoroge bana, achana.
Kitabu cha Biblia ni 66.
Na sita.
Ndio maana tunaita ni maktaba ya vitabu 66.
66.
Ndio maana mnaona mkilemewa, mnaenda kazini ambao mnaenda kule River Road mkaziokota okota, mnakuja na hizi maimani na mnaanza kusoma sijui vitabu vingine ambao hata havieleweki, lakini kitabu tunavyojua ni 66. Kwa hivyo ndugu yangu, nafikiria Biblia tunaisoma, sio na vile tunavyoisoma tunaisoma ambayo inaeleweka. Wacha niwaambie, ikiwa tunaweza kusimamisha hata Muislamu mmoja hapa, wakati mnaposwali mnasoma Surat al-Fatiha, lazima isome. Kuna wengine hapa hawajui tafsiri ya Surat al-Fatiha, wengi. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti ya Wakristo na Waislamu. Sisi tunasoma jambo ambayo inaeleweka. Nyinyi hapa kuna wengi wanasema tu bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmani rahim, maliki yaumiddin, na ukimwambia ehe, sasa tafsiri, kimya, hajui hata neno moja. Sasa hiyo ndio tofauti.
Yaani mchungaji leo amejibu vizuri. Anasema hivi, Biblia kanisani wanasomewa, yaani hawa kondoo hawasomi, wanasomewa. Sasa hiyo imeeleweka. Sisi Qur'ani hatusomewi, tunasoma. Tena Qur'ani tumehifadhi. Hapa ukisimamisha kila mmoja anaweza kukusomea Qur'ani off head, yaani amememorize yote yote, tena anakusomea one after the other. Wewe lakini ukiambiwa nisomee kitabu ya Yohana, ukisoma moja moja hata mbili huwezi kuteremka, hujui mpaka uangalie. Lakini kuna mtu mwingine na swali? Naam, na swali.
Sasa imetoka maswali double kwa Waislamu kwa sababu kwa Wakristo pia imetoka double. Jitayarisheni, maswali moto moto zinakuja. Ile sasa ile imekuwa kidogo, sasa sikiliza ingine sasa.
Jina.
Jina naitwa Ustadh Adam. Swali langu Adam.
Ustaz, unaitwa? Anaitwa Adam. Naam.
Swali langu ilikuwa inaendelea hivi.
Naam.
Tunasikia hao wenzetu wa Kristo mara wanasema tunaamini Mungu mmoja,
Mungu mmoja
kisha wanasema Yesu, mara wanasema Yesu yenyewe ni Mungu, mara wanasema Yesu ni mwana wa Mungu.
ni Mungu. Naam.
Sasa wakutanishe haya maswali zote ama wenye wamejidai hizi vitu zote waseme watosheke na moja, ama waseme Mungu ni moja, tunamwabudu, tunamwamini Yesu, tunaweka kando ibada yake, ama waseme hatujui Mungu, Mungu wetu ni Yesu pekee, ama waseme tunaamini tu mwana ya Mungu.
Watosheke na moja. Ni Mungu? Yes. Kando. Naam.
Na tena swali ya pili, hiyo ni swali moja.
Naam. Naam.
Swali ya pili, vipi Mungu anaweza zaa? Ndio nataka Wakristo wajibu hiyo swali.
Hiyo swali imeeleweka, swali ngumu hiyo. Mchungaji ukijibu, lazima nikununulie soda. Swali anauliza hivi, mnasemaga Mungu ni mmoja, kisha tukiwafuatilia kukusikizani, mnasema Yesu ndo Mungu. Kidogo kidogo mnasema Yesu ni mwana wa Mungu. And yeye anaelewa you cannot be the son of yourself, huwezi kujizaa wewe. Sasa si mtosheke na moja, aidha mseme Yesu ni Mungu, mkatae hii mwana wa Mungu, au mkubali Yesu ni mwana wa Mungu, msifanye yeye Mungu, au mkatae yote mbili, muabudu Mungu ile ya kweli. Hiyo ni swali A. B ni kweli gani? Ile ya Mungu anazaa. Sisi tunaamini Mungu si kiumbe, hazai. Kuzaa wachia wanyama kama vile nguruwe nini na wanazaaga na binadamu, lakini Mungu hazai. Mnasema Mungu alizaa Yesu. Sasa hii Mungu anazaa vipi tena? Sasa anasema hebu mjicorrect yourself kisha mtuambie mnaamini gani.
Mimi nataka nimsaidie, ndugu yangu. Oh, hii ni simu yangu, tunakubaliana? Hii simu hii ni yangu. Nikitumana, nikimpa hata huyu mtoto akuletee, akwambie nimepewa simu na huyu mtumishi ili nikupe, itakuwa hiyo simu ni yako ama ni yangu?
Ushapewa.
Ushapewa ni yako.
Itakuwa ni yako ama ni yangu?
Si ushapewa inakuwa yake.
Ukishapewa ni yako.
Qur'ani 19:19.
Nikusomee au nikute nasoma?
Nisomee 19:19.
19 kitabu cha Qur'ani Suratul Maryam aya ya 19 inasema hivi: Mariamu akasema,
Suratul Maryam ndiyo inasema Mariamu ama malaika wewe alisoma wewe.
malaika akasema, malaika akasema.
Malaika akasema, yeye ni malaika Gabrieli, sisi tunamuita Gabrieli au anamuita Jibril. Malaika Jibril akasema,
Mimi nimefurahi kanisani watu wanasoma Qur'ani wamehifadhi sasa. Inasema hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
hakika mimi Gabrieli, mimi ni mjumbe wa Mola wako Mariamu,
ili nikupe mwana mtakatifu.
ili nikupe mwana mtakatifu. Swali, mwana huyu alitoka nao wapi? Kwa nani? Kama Mariamu, kama malaika alitoka na mwana kwa Mungu, huyo mwana ni wa nani? Swali limejibiwa.
Amwachana naye.
Alafu akauliza ya pili ya kwamba sisi mara tunasema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu, mara tunasema yeye ni mwana wa Mungu. Sasa kwa hivyo hapa Qur'ani imesema Yesu ni mwana wa Mungu. Mimi nauliza umma huu, Waislamu kwa Wakristo, Mungu na roho yake tunaweza tukatofautisha? Kwa hivyo Mungu na roho yake ni kitu ngapi? Waislamu wote hakuna anayeweza kupinga, akipinga ni kafiri, ya kwamba Yesu Anaitwa Ruhullah. Yeye ni roho ya Mwenyezi Mungu. Hakuna Muislamu anapinga. Kama ni roho ya Mwenyezi Mungu, Mungu na roho yake si ni kitu kimoja?
Sio ruhu la
Sasa hiyo pia inatakikana mchape viboko ndio muelewe jamani. Alafu
ngoja
hapa sura hii ndio ninaishikilia.
sasa, utachukua swali kwa Wakristo wakati unajibu
Sasa leo hii wacha niwafundishe, kwa sababu mmekuja uwanjani mpaka mfundishwe. Tutawafundisha Kiarabu.
hiyo,
Mkitoka hapa lazima mjue Kiarabu. Hiyo sura ndio mmeishikilia, inasema kul huwallahu ahad, ya kwamba sema Mungu ni mmoja, vile imechapishwa. Lakini katika lugha ya Kiarabu ingekuwa ni moja, ingesema kul huwallahu wahid.
sio ruhu min Allah, ni ruhu minhu,
Kwa nini ikasema ahad? Ahad Kizungu inasema one of,
wa ruhu minhu, sio ruhu min Allah wa ruhu.
one ni one. So haijasema say God is one ama sema Mungu ni mmoja, ikasema Mungu ni wa moja, yani one of. Kul huwallahu ahad. Alafu ikaendelea kwa kusema Allahu samad. Hii hapo unapoendelea hiyo samad imekuwa kizungumkuti, haieleweki. Sitaki kuingilia hapo. Lam wala yulad, hakuzaa wala kuzaliwa. Kusema kweli, hiyo hata sisi Wakristo tunaamini. Wangapi wanasema Mungu alizaliwa? Hakuna. Wangapi wanasema Mungu alizaa? Hakuna, hakuzaa. Kwa hivyo hata sisi tunaamini Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwa hivyo hatuna shida na hiyo.
Haya, dakika zenu
Kwa hivyo tunachosema ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Qur'ani imekubali.
bado
Kwa hivyo hapo nafikiria jawabu nimelijibu.
Mchungaji wa kurekebisha endo kasome Kiarabu ni waruhu minhu, sio ruhullah. Hiyo endo kasome kwanza, usidanganye Wakristo, ni roho kutoka kwa Mungu kama roho zingine, sio yeye ndo roho ya Mungu. Hapana, hiyo usidanganye watu sana. Kisha kul huwallahu ahad, ahad sio one, ni only, peke yake, hakuna partner, hakuna chote. Sasa ahad, ahad ni yani the only, hakuna yaumu ahad. Yaumu ahad ni gani sasa? Hakuna yaumu ahad, ni yaumu sabt, yaumu ithnain, yaumu thalatha, yaumu arba. Sasa hebu jaribu dakika mbili usawazishe, kisha Wakristo waulize swali. Dakika mbili sawazishe.
Nafikiri nataka nitumie akili aliyotumia yeye mwenyewe. Akasema nikichukua hii simu nikakupatia. Nimeshakupa hii simu. Sasa inakuwa bado yangu au inakuwa yako? Nishakupa wewe hii simu, sasa ni yako. Kama sijakupatia nitakuwa na roho mbaya, sasa itakuwa sijakupea, nitakuwa nimekudanganya, nimekwambia nimekupea na sijakupea. Mariamu amepatiwa mtoto na Mwenyezi Mungu kama vile baba yako alipatiwa mtoto wewe. Bwana sasa wewe usikiwe na wa Mungu. Mungu alipotoa, hii ni miujiza Mungu anapoumba. Mwenyezi Mungu ametupatia njia zote. Mariamu amepewa mtoto, akauliza huyu mtoto ni wa nani? Ni wa Mungu. Qur'ani imekubali ni mtoto wa Mungu. Qur'ani haijasema hivyo. Rudia 19:19. Usisoma Qur'ani nusu nusu, angalia Qur'ani ilivyojiweza. Tena vitu.
19:19
Ukigusa Qur'ani hapa ndipo. Ehe.
19:19 inasema hivi, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ndio. Naam. Malaika akasema safi. Anayepeana mtoto pale ni malaika, na malaika ametumwa na Mungu, akaambiwa apatie Mariamu kwamba atapata mtoto.
Malaika na Mungu mtoto.
Endelea.
Akasema, niwezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanaume yeyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Akasema safi. Ndio. Endelea, nenda 38 tukimalizia 33.
33.
Ndio.
Na amani iko juu yangu.
34.
Huyu
Huyu mtoto ambaye alipatiwa Mariamu ndiyo Isa, mwana wa Mungu.
ndiye Isa mwana wa Mariamu, wa Mariamu, wa Mariamu.
Mwana wa Mungu. Sasa ulitoa wapi wa Mungu unang'ang'ania?
Hii ndiyo kauli ya haki
Hii ndiyo maneno ya ukweli ambayo
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
wewe unaifanyia shaka bure.
Marko 6:3.
Hapana, 471 Qur'ani roho.
4.
Alafu nimuulize Yesu kwenye Biblia, je, wewe Yesu ni mwana wa Mungu? Yesu akijibu leo ni mwana wa Mungu, naenda kanisani.
Namuuliza Yesu mwenyewe atuambie kama yeye ni mwana wa Mungu kwenye Biblia. Twende vitu 471.
Qur'ani 471.
Ndiyo.
Nimefika nasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu wa Kristo, usipindukie mipaka katika dini yako,
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
wala msiseme isipokuwa mambo ya ukweli, uongo usiseme baba.
Masihi Isa bin Maryam
Masihi Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
kwa tamko tu Mungu alimwambia kuwa mwanadamu uitwe Isa na akakuwa mwanadamu kama aliyepelekewa Mariamu.
alilompelekea Mariamu,
Ndio maana anaitwa neno la Mwenyezi Mungu.
na ni
Na tena yeye ni roho
roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu. Endelea.
kama roho nyingine
Kama kumbe ni kama roho zingine, kama roho yangu na kama roho yangu, kumbe roho yangu ya Yesu, wote tumetoka kwa nani?
zingine yangu kwa Mungu.
Piga haleluya sasa. 26:62 Mathayo.
26
Tunamuuliza Yesu swali, wewe ni mwana wa Mungu?
26 20, muhadhara leo tamu.
26:62. Hii ni itakuwa namalizia 26:62.
26:62. Muda wako dakika, amebaki dakika moja.
Tunamalizia 62.
62 inasema hivi: kisha kuhani mkuu
Sikilizeni Wakristo wote. Kisha kuhani mkuu
akasimama akamwambia, hujibu neno?
akamwambia Bwana Yesu, ndiyo
Hawa
hawa Wakristo hawa wanakushuhudia nini?
wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Ndiyo, Yesu anaapishwa kwa Mungu aliye hai, atuambie kama yeye
utuambie wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
wa nani? Yesu anaulizwa, tuambie kama wewe ni mtoto wa Mungu. Endelea.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akamwambia, nyinyi ndio mnasema mimi ni mwana wa Mungu. Endelea.
lakini nawaambieni,
Lakini mimi Yesu nawaambieni,
tangu sasa mtamuona
tangu sasa mtamuona.
mwana wa Adamu,
Kumbe Yesu anajitambua yeye ni mwana wa nani? Na aliulizwa kama yeye ni mwana wa nani?
Adamu wa Mungu.
Ushindwe katika jina lake.
Hakika nafikiri umeisha. Labda swali moja kwa Wakristo kisha tuondoke. Muda umeisha, muda umeisha.
Maghrib. Maghrib.
Nafikiri kwanza mimi nashukuru kanisa ya SDA. Hebu nafikiri mnatuelewa sana. Kama mjui hapa kuna Wakristo na kuna Waislamu. Sisi ni Waislamu. Ukiona tu kanzu ujue ni Muislamu. Ukiona kanzu tu ni Muislamu. Ukiona tai na suti kama mbunge wa parliament ujue ni Mkristo. Hii ni mavazi ya Mungu, hii ya parliament. Sasa nafikiri mmetusikiza vizuri. Kama kuna mtu ana swali, uliza bila kuogopa. Unaweza uliza wachungaji na unaweza uliza mashehe. Kama kuna swali yoyote, una swali unataka kujua, na wewe ni Mkristo, kama kuna mtu ana swali aje. Nani ako na swali? Hapo unaona haya?
Ndani ya mada.
Hamtupataji ule sisi hatuko tunajifichaka kwa mosi.
Huko ni upande wa walimu.
Sasa leo tumekuja nje.
Waache watu.
Sasa mtuulize nani ana swali? Naona kuna bwana wewe ndio ni master wa vyombo. Sasa unataka kuuliza swali sasa haraka, utatuzikataa kujibu. Haya, una swali, unaitwa jina na swali, sawa eh?
Hamjambo wote. Nina swali moja, naomba usaidizi. Ni swali kutoka Qur'ani ambalo naomba muelewe zaidi mjue. Nikisikia mkiongea ama katika Qur'ani, nasikia Mungu wenyu akisema sisi. Naomba nijue mko na Mungu wangapi? Hilo ndio swali langu.
Naona ni swali zuri sana, tena swali limeenda university. Haya, Muhammad njoo. Nakwambia wewe tutakufundisha mpaka hiyo tai kichwani ifunge shingoni.
Haya, sawa sawa.
Haya, ameuliza swali mzuri sana.
Ameuliza swali nzuri sana. Nyinyi mna Mungu wangapi? Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu anasema kama vile anavyosema katika Qur'ani 15:9, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi ndiyo tutakayolinda.
Inna khalaqna al-insana Sisi.
Hii nafikiri nimfundishe tu kwa mtu ambaye ni msomi, hii inaitwa lugha ya taadhima. Kama vile president anaweza akasimama hapa akasema na tutajenga barabara, sio kama tuna president wengi, yule yule mmoja tu anaongea kwa ile cheo chake na ukubwa wake. Kwa nini itumike sisi badala ya mimi? 1:26 kitabu cha Mwanzo. Sikiliza vizuri na kufundisha tu taratibu. Biblia iko hapa, mbona unapata shida? Mungu anapotumia hii anatumia kwa ajili ya utukufu wake na ukubwa wake.
Inasema
Twende vitu baba.
ina 1:20
1:26 maelezo yake. Ndiyo.
inasema kwa sababu gani Mungu atumia wingi akisema tufanye
Kwa sababu gani aseme Mungu aseme tufanye au aseme sisi au nasi? Kwa nini anatumia hii wingi? Endelea.
badala ya kusema nifanye?
Badala ya kujitumia mimi peke yake au nifanye mimi mwenyewe. Endelea.
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Mungu si ni mmoja tu. Endelea.
Inasema kuna maana mbili za kueleza neno hili.
Kuna maana mbili. Endelea.
Maelezo ya namna ya pili
Maelezo ya namna ya pili yasema ya kwamba usemi huo wa wingi ndiyo
yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo, wataka kutuonyesha
usemi wa fumbo, anataka kutuonyesha utukufu wake, ukubwa, cheo.
utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
Hiyo ndo anataka kutuonyesha. Lakini Waislamu Mungu wetu ni huyu, 112 Qur'ani.
Ni wingi mmoja.
Sikiliza, Mungu wa Waislamu mmoja peke yake.
Ni wingi wa ukuu, si wingi wa idadi, wingi wa ukuu.
Twende vitu. Yes. Ni wingi wa ukuu inaitwa kwa sababu wao wanajua wametoka, ni watu ambao wanaishi United Kisumu, UK.
Hata iko aya ya Zaburi, hata kuna aya mwalimu hapa katika Zaburi.
Inaitwa majestic plural. Majestic plural ndio wanatumia wale wakubwa.
Kwa Kiswahili inaitwa wingi wa ukuu. Iko aya Zaburi 150 aya ya pili.
Twende vitu.
Msifuni
Msifuni,
kwa matendo yake makuu.
msifuni Mwenyezi Mungu kwa matendo yake makuu.
Msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake.
Msifuni. Kumbe Mungu tunamsifu kadri ya wingi wa ukuu wake.
Wa ukuu wake,
Ndio ukisikia ile nasi ni wingi wa ukuu, plural, sio wingi wa idadi, sio ile namba kama 1 2 3, la, ni ile cheo alichokuwa nacho Mwenyezi Mungu.
sio wingi wa idadi.
112 Qur'ani. Twende vitu.
112.
Ya zamani wadihe.
Time imefika.
Imekwisha.
Imekwisha.
Haya, asalamu alaykum.
Haya, nafikiri sasa tunachukua swali ya pili.
Waislamu waulize.
Kwa sasa ni Waislamu. Nafikiri Mkristo ameuliza kama kuna Muislamu yeyote ana swali anataka kuuliza hao wachungaji hao. Sio tukimaliza mkutano ndo unamfuata pembeni unasema huna elimu. Sasa hii muulize sasa hii. Uliza yeye sasa kama kuna Muislamu ana swali aje. Kuna Muislamu anataka kuuliza? Wewe una swali?
Mada ya vitabu.
Nani ana swali?
Mada ya vitabu. Nani uliza?
Muislamu yeyote ambaye anataka kuuliza wao swali. Haya, karibu, jina na swali. Jina unaitwa nani?
Jina yangu naitwa Sheikh Abdul Wahab.
Swali.
Swali langu nauliza kwa wachungaji wetu wa Kristo, naomba walete aya ama walete andiko hapo kwa Biblia lenye linapinga Waislamu kuchinja, kwa maana saa zingine wanatusumbua, wanasema ati Biblia iko na nini inawakubalia kuchinja. Walete hiyo aya hapa tuone.
Ingawa ni nje ya mada.
Haina shida, iko sawa. Hata hao wameuliza nje ya mada.
Sasa nyinyi mnapigana Waislamu kuchinja ile mbuzi. Na ndio wafugaji nyinyi mnajua samaki sana. Hii kuchinja chinja mjue. Sasa hii mbuzi kuchinja Waislamu wanachinja. Mko na haya, mliambiwa Wakristo chinjeni, nyinyi si Waislamu. Haya, jibu mchungaji.
Kwa sababu ni nje ya mada, lakini sidhani kama Wakristo washaanza kuchinja jamani. Ama Wakristo mshapinga hawa wakichinja? Si wao ndio wanachinja?
Amepinga.
Sasa ndugu yangu, wanatupinga wapi?
Allahu Akbar.
Hapo hakuna cha kupinga, hapa sisi ndio tunachinja.
Yaani swali umejibu knockout straight. Kwa hivyo Waislamu waendelee kuchinja katika vichinjio, mbuzi, ng'ombe.
Kwa sababu Waislamu ndio wanachinja.
Bas.
Sisi tumewakubalia wachinje kwa sababu hatuna shida na yale wanaochinja wao.
Okay.
Kwa sababu ndio, kwa sababu ndio maana alipopana hiyo swala la kuchinja sisi hatuna shida nao, kwa sababu hata hapa je, Ama hapa kuna mahali Wakristo wanachinja na kuna mahali Waislamu wanachinja.
Mchungaji ana hekima.
Sidhani.
Ha?
Hapa inachinjwa mara moja eh? Ni Muislamu tu anachinja.
Si inachinja mahali pamoja?
Ni Muislamu tu anachinja.
Inachinja mahali Wakristo wanachinja na Waislamu wanachinja. Kwa hivyo hiyo sio shida ya Wakristo.
Hiyo swali yako imejibiwa knockout. Sawa, swali nyingine sasa.
Hakuna shida. Sasa kwa Wakristo.
Sasa nafikiri mzee wetu mchungaji mwenye ndio nakupendea hiyo. Ukiwa ungesilimu hata SD yote ungesilimu tu. Sasa mzee mchungaji amejibu vizuri kabisa. Wakristo hawana shida na Waislamu. Waislamu waendelee kuchinja. Kwa hivyo ukiwa na kakuku yako unataka kula sapa, wewe tafuta sheikh mmoja akuchinjie, kisha mpatie mguu mmoja. Sio uchinje tena, mpatie mguu mmoja. Sio uchinje peke yake. Sasa hiyo imejibiwa. Sasa ni kwa Wakristo. Je, kuna Mkristo ana swali anataka kuuliza mashehe? Swali yoyote Mkristo. Afundi wa mtambo utatuzimia tukikataa kujibu. Fundi wa mtambo anataka haya basi, unataka kuuliza swali? Haya, njoo ulize hapo basi. Fundi wa mtambo. Kama kuna Mkristo yoyote kule wa nje, mbona pande sioni na wamama siwaoni wakiuliza? Haya, ulize swali, mwalimu wa Kiislamu atakujibu.
Kwa majina naitwa Israel Keyo. Ningependa kuuliza kutoka kwa kitabu cha Timotheo wa pili 3:16. Naomba Mohamed asome ili kujibu.
Timotheo,
Siri ya utauwa ni kuu.
nikusomee Timotheo wa pili
3:16
3,
16
nimefika, inasema hivi
nasema,
3, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho.
that is not what I want. I know what I want.
Wa kwanza ama wa pili?
Wa kwanza, hebu soma wa kwanza Timotheo.
Hii ni wa kwanza 3:16, ama niende wa pili?
Wa pili nilisema wa pili.
Wa pili 3:16 nimefika. Inasema hivi, kwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Inasema kila andiko lenye pumzi la Mungu.
lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao.
Yes. It says in English that all the scripture comes from the inspiration of God. Sasa ningependa kujibu kukuuliza, mbona mnasema Biblia haikutoka kwa Mungu? Biblia ilitoka kwa mtu mwenye ako na dhambi. And the Bible says clearly that all the scripture comes from the inspiration of God. If you can get it in English, it will be able to help us. Mnaweza nijibu.
Haya, nafikiri hiyo dakika moja turudie hiyo andiko tu. Fundi wa mtambo haijasema the Bible comes from God, haijasema maneno kama hayo, inasema the scripture. Which scripture? Hata Quran ni scripture, Torah ni scripture, gospel ni scripture. Which one? Ingekuwa specific itaje Biblia, kila andiko, yani kila Biblia lenye pumzi ya Mungu, ingesema hivyo, ingekuwa very clear. Lakini kitaja scripture, which scripture ndio utakuuliza wewe. So usijijazie, soma hiyo.
3:16 inasema kila andiko lenye pumzi la Mungu.
Inasemaje? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, haisemi Biblia, haikutaja the word Bible. Na for your information, the word Bible is missing from this Bible. The word Bible is not there. Hii word Bible ama kwa Kiswahili inaitwaje? Bible ni Kizungu, Kiswahili Biblia.
Biblia. Biblia
Neno Biblia ndani ya hii kitabu hakuna, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Ikipatikana niko na Samsung S10 hii hapa, nakupatia fundi wa mtambo.
unapeana bure,
Ikipatikana any verse from Genesis to Revelation, itaje na word Bible, take this phone for free, bure kabisa. Na hata funguo ya gari nitakuongezea. Hii hapa funguo ya gari, hii hapa funguo ya gari. Hili neno Biblia iko kwa mdomo yetu, lakini ndani ya verse hakuna.
iko kwa cover tu.
Iko kwenye cover tu, ndani ya verse hakuna.
Chungana nawe chakula yao.
Anaumaga eh? Walawi 11:8. So, Walawi 11:8.
Walawi
11.
11:7.
11:7 kitabu ni cha Walawi.
Huyu mdudu anaitwa nani huyu?
Nguruwe.
Huyu anaitwa nani?
Panya kubwa.
Nguruwe, yani panya aliyenenepa. Sikiliza sasa. Soma hiyo.
Walawi ngapi?
11:7 kama sitakosea.
11:7 ni kitabu cha Walawi, haujakosea kabisa. Nimefika, inasema hivi.
Sikizeni Wakristo hii maneno eh?
11:7 inasema na nguruwe,
Inasemaje? Naam. Sikiza, ni Biblia inaongea, inasema huyu mdudu aliyetoka hapa nguruwe.
na nguruwe, yani na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe. Ehe. Ehe. Hii nguruwe ukiangalia ako na kwato. Kweli uongo? Si ako na kwato.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Ako na hooves iliyopasuka kati.
lakini hacheui.
Kisha huyu hacheui.
Yeye nguruwe ni najisi kwenu,
Yeye nguruwe. Mungu katika Biblia anasema ni najisi kwenu, hiyo nguruwe ni najisi. Endelea.
msile nyama yao,
Biblia inasema hii nyama yake msikulage na mizoga yake msiguse.
msiguze mizoga yao, hao ni najisi kwenu.
Hao. Umesikia neno ni Bible. Kwa hivyo kuanzia leo hii nguruwe msikulage sana. Ukitaka kula, kula nyama ya ng'ombe ama ya mbuzi.
Na
Hiyo maneno yake wacheni nayo. Hiyo ni Bible, sio mimi. Haleluya. Semeni amina. Nafikiri dakika zangu zimeisha. So nafikiri hiyo maneno tumemaliza. Unataka kurudi? Unataka kuongea? Hebu patie. Patie. Unasemaje mtu wangu?
Uko sahihi kusema scripture is any book.
Yes.
The Bible from the Greek word is biblos, which means,
Yes. Which means the book, yes.
collection.
and let me not speak to this one.
Collection of books. A library of books.
Biblos from the Greek word, that is the original word of the Bible, which means the book.
Yes. The book.
Yes.
So it's not specific which book it Yes.
And now, just allow me to speak with my credit.
Yes. Mm-hmm.
Now, when we talk about the book and the scripture, I don't know whether you'll be able to understand this.
Yes.
Kama utanielewa.
Yes.
The book could be able to contain the word. If you read the book of John chapter 1 verse 1, it says that in the beginning there was the word.
The Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Meaning, meaning that the word is the word of God or the book. So when we come to Timothy chapter, 2 Timothy chapter 3 verse 16, the Bible explains to us, or God tells us that whatever we read from the book, that is Biblos, the original word, which is from the Greek, that it comes from the inspiration.
Yes. Okay. Can I ask you something?
Yes.
Biblos, a word in which language? Greek.
Yes.
Was there any messenger from God who was a Greek?
We had got people who were inspired, and they were, yes.
I'm not talking about people who are inspired. We are talking about the messengers of God. Messengers from God. Was there any messenger who was from a tribe called Greek?
What I know is that we had people who were writing the Bible, and from their history, I'm bringing it.
I don't have a problem. I don't have a problem with people.
Yeah. Yes.
There are many people, there are many authors, there are many kind of people who write books.
Yes.
I'm specific to the messengers.
Mm-hmm.
From where? God.
Yes.
We have like Abraham, who was from Middle East.
Yes.
We have Moses, who was from Middle East.
It was a Hebrew.
Yes, he was Hebrew from Middle East.
Yes. Yes.
We have David was attached with him with a book known as the Psalms.
Yes. Who was also a Hebrew? Yeah. Yes.
We have Jesus, who was from the Middle East.
Yes.
And the Greek is not in Middle East, but it's in Europe.
Mm-hmm.
Was there by any mistake a messenger who was from Greek?
I want to speak from the original language of the Bible, that it was written in the Greek.
Yes. It was written in Greek.
In Greek.
Was there any messenger?
So there could be, process.
Okay. So the original Bible was written in which language?
Yes. In Greek.
Was there any messenger who spoke or who was from Greek?
The answer it could be yes, because if the
Which one? Which one?
None.
Be specific.
Bible could be,
It's yes. No, I don't have a problem. It's yes. Which one? We have so many messengers.
when we talk about Abraham, for example, he was a Hebrew, but we could be able to trace his history from the Greek nation.
Abraham, was he a Greek?
No, never.
So Abraham was a Greek.
He was a Hebrew.
He was not a Greek.
He was a Jew, but he learned more of the Greeks.
Okay. Do you have any verse to support your argument?
Yeah, I am.
Help me.
The book of Genesis,
Which one?
chapter 12, we are told that God is calling
Yes.
Chapter, acha tusome.
Chapter 12, he will read for us.
Chapter 12.
Abraham.
Ibrahimu Mwebrania, haisemi ni Mgiriki, inasema Mwebrania. He was a Hebrew.
I just want to give you history because you are confusing me here.
I don't have problem with history.
Mwalimu, sasa hii itakuwa ni pauko pakawa. Kwa sababu tunaongea na evidence na Biblia.
Sasa nafikiri tunaenda kwa next question. I don't have problem with that.
Hatuongei ati nakupatia historia.
Sasa hiyo imeisha hivyo, ndio hivyo hivyo. Sasa nafikiri swali nyingine inatoka kwa Waislamu, eh? Tumalize ya Mkristo. Sasa kuna Muislamu ana swali? Anasemaje?
Anataka kusilimu. Anataka kusilimu.
Unataka kuwa Muislamu? Unataka kuuliza swali? Hauna swali?
Aulize.
Haya, kuja kuja, uliza. Uliza, njoo. Wewe lakini Mkristo ama ni Muislamu? Although the question was supposed to come from Muslims. Right?
Aulize tu.
So, kuna Muislamu ana swali kabla huyu tumpatie nafasi. Basi njoo uliza, njoo uliza. Hatuwezi kukurudisha. Uliza swali ngumu sana, ikiwezekana walimu watoroke, isijibiwe. Sawa
Asanteni sana. Kwa majina mimi naitwa Bernard Oucha. Mimi ni Mkristo.
kabisa.
Sasa niko na maswali mawili tu.
Naam. Mangapi?
Mawili tu.
Eh?
Kwanza, je, jina la Yesu Kristo limetajwa katika Quran?
Naam. Je, jina la Yesu Kristo limetajwa katika Qur'an? Swali A. B.
Swali la pili, nyinyi kama Waislamu mnamfahamu Yesu Kristo kama nani?
Yes. Nyinyi kama Waislamu mnafahamu Yesu kama nani? Nafikiri hiyo swali ngumu sana. Hii siwezi jibu hiyo. Hiyo mimi bado sijafika, utapatia mwalimu wangu. Anauliza swali number 1. Je, Yesu ametajwa kwenye Qur'ani? Hiyo ni A. Swali B, nyinyi mnafahamu Yesu kama nani? Haya, Muhammad Arif, hebu njoo tueleze Qur'ani imetaja Yesu na unafahamu Yesu kama nani?
Haya, asante sana. Ndugu yangu namshukuru kwa sababu ameuliza swali ya msingi na Mwenyezi Mungu akujalie kheri. Swali ya kwanza, je, sisi Waislamu tunamfahamu Yesu? Waislamu tunaamini mitume wote wa Mwenyezi Mungu na tunaamini sisi katika Qur'ani yetu ya kwamba kuna mtu anaitwa Isa bin Maryam, alizaliwa na Bikira Mariamu kwa njia ya miujiza bila ya baba, akakuja duniani akawa ni mwokozi kwa ajili ya wana wa Israeli. Qur'ani yetu inamtambua, na huwezi kuwa Muislamu mpaka uamini kwamba Yesu au Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na
Kama huyo ndio Yesu ambaye nyinyi mnakusudia, basi Yesu tunamtambua. Lakini kama nyinyi mna Yesu tofauti ambaye ana cheo tofauti, basi huyo sisi hatumtambui. Sisi tunatambua Yesu aliyezaliwa na Bikira Mariamu. Yesu ni mmoja tu duniani, alizaliwa na Bikira Mariamu na ana heshima hapa duniani na mpaka kesho akhera.
amezaliwa kwa miujiza.
Qur'ani sura ya 3:45. Sura vitu.
Sura ya 3 aya 45.
Huyu ndio Yesu ambaye tunamjua. Anza 33 tumfundishe Yesu vizuri. 3:33.
45 ni mzuri zaidi.
Anza juu kidogo tumfundishe Yesu ni nani vizuri.
33.
Ndio.
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu
Hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu
na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu
na akachagua kizazi cha Ibrahimu,
na kizazi cha Imrani
akachagua kizazi cha mtu ambaye anaitwa Imrani ambaye ni baba ya Musa, na Imrani mwingine aliye ambaye ni baba yake Mariamu.
baba yake Musa, na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu.
Kwa hivyo sisi tunamjua Yesu mpaka tunamjua babu yake anaitwa Imrani. Mkristo hata hana habari babu ya Yesu anaitwa nani. Ako tu.
Huyu ni grandfather
Nyinyi Wakristo wote hamjui baba ya Mariamu anaitwa nani. Sisi tunajua ukoo mpaka mwisho, mpaka baba yake Mariamu tunajua.
mpaka babake Mariamu ambaye ni babu.
Mama yake Mariamu alikuwa anaitwa Mama Hanna. Wakristo hata hawana habari kama kulikuwa na mama ya Mariamu. Wanajua tu Mariamu alikuwanga tu duniani.
Nenda 45, twende vitu.
Kumbuka, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu
Kumbuka, ndio, ndio, safi. Ewe Mariamu, za kufanyeje? Bila, ndio, ndio, la kutamkwa neno tu, ndio,
litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
ukafanyeje? Ataitwa nani huyo?
Jina lake ni Masihi, Mesaya, Isa, yani Yesu, mwana wa Mariamu,
Ni nani? Ni Masihi. Ehe, Isa, ndio wa nani? Huyo ndio mtoto ambaye tunamjua.
mwenye heshima katika dunia
Mwenye atakuwa na heshima katika dunia. Waislamu wanamheshimu, Wakristo wanamheshimu, na akhera atakuwa na heshima.
na akhera, na ni miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ni miongoni mwa wale waliopelekwa mbele Mwenyezi Mungu.
Haleluya!
Katika mitume watano watukufu ambao wanaitwa ulul azmi mina rusul, wa kwanza Ibrahimu, wa pili Nuhu, wa tatu ni nani?
Amen.
Musa, wa nne ni Yesu, alafu rais wa manabii wote ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Musa
Ndio maana Mungu anasema katika waliopelekwa mbele bosi wao ni Nabii Muhammad. 3:81 Qur'ani. Haleluya, mimi nawalika haleluya.
3:81
3:81. Ndio.
inasema hivi, 3:81 nimefika.
Ndio.
Mwalimu amepiga haleluya, anasema hii umemalizia vibaya.
Ndio haleluya.
Ungewachia pale pale.
Ndio.
Inasema nakumbukeni alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi kwa manabii,
Na kumbukeni Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwa manabii wote.
akawaambia,
Manabii wote walikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, akawaambia,
nikishakupeni kitabu na hekima,
Mwenyezi Mungu anawaambia nitakupatieni kitabu na hikma, nyinyi wote manabii, endelea.
kisha atakukujeni mtume msadikishaji
Kisha atakuja mtume msadikishaji. Mtume msadikishaji ni nani? Ukisoma 5:48, mtume msadikishaji ni Nabii Muhammad. Endelea sasa. Kumbe anaambiwa manabii wote, wanaambiwa nyinyi wote nitawapea kitabu, kisha atakuja mtume msadikishaji. Endelea.
wa yale yaliyo pamoja nanyi,
Ya yale yaliyo pamoja nanyi.
ni juu yenu kumwamini
Mungu anawaambia manabii wote, kina Ibrahimu, kina Yesu, anawaambia ni juu yenu kumwamini huyo Nabii Muhammad.
na kumsaidia.
Takbir! Allahu Akbar. Swali ya pili akauliza. Raha bwana, mashallah. Swali ya pili aliulizaje? Nimejibu swali ya kwanza.
Umejibu double. Ya pili ilikuwa je, Yesu ametajwa?
Umeridhika? Zote iko sawa eh?
Ako sawa.
Alafu kusilimu ni bure, hakuna anayetaka kadi.
Iko sawa. Hiyo iko sawa.
Bure kabisa.
Sasa.
Kwanza nashukuru sana. Wacha na mimi niongeze tu hata kidogo. Nafurahishwa sana na hao ndugu zetu, wamemuinua Yesu kabisa. Semeni haleluya.